Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Ndugu mshiriki wa kipindi chetu cha Tujifunze Kiarabu, karibu katika mfululizo wa masomo yetu. Ama leo tutakuwa katika somo la saba. Kama ambavyo anwani inakueleza ni adarsu sabiu, somo la saba. Bado tunaendelea na kufahamishana matumizi ya ismu ishara haadhihi. Haadhihi jina ambalo tumeanza kujifunza tangu somo lililopita. Haadhihi wasema kwamba hili ni jina la kuashiria, linamhusu mtu, mwanamke au kitu ambacho Waarabu wao wenyewe wamekiweka katika majina ya kike. Somo la saba ni mfululizo wa matumizi ya haadhihi. Tukianza na mwanzo kabisa wa sentensi zenyewe zilizokuja katika somo hili, man haadhihi, ni nani huyu? Haadhihi Amina, huyu ni Amina. Wa man tilka, tilka, tilka ni ismu ishara pia. Tilka ni kinyume cha dhalika. Dhalika ni ismu ishara, ni jina la kuashiria, lakini lilbaidi, unaashiria kitu kilichokuwa mbali. Dhalika inamhusu mwanamume. Dhalika Muhammadun, yule ni Muhammad. Dhalika talibun, yule ni mwanafunzi. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo vinaashiriwa kwa dhalika ambavyo vimewekwa katika majina ya wanaume. Kwa mfano nyumba, tunasema dhalika baitun, ile ni nyumba. Dhalika masjidun, ule ni msikiti. Kwa hiyo dhalika inawahusu wanaume au vitu ambavyo vimewekwa katika majina ya kiume. Ama tilka ni kinyume cha dhalika. Tilka ni jina la kuashiria kwa mwanamke mmoja, lakini akiwa mbali. Kadhalika vitu ambavyo vimewekwa katika majina ya kike kama vile gari, tunasema tilka sayara, ile ni gari. Tunaendelea na somo letu. Waman tilka, na ni nani yule? Tilka Fatima, yule ni Fatima. Hadhihi tabibatun, huyu ni daktari. Wa tilka mumarridatun, na yule ni muuguzi. Hadhihi min alhindi, huyu anatokea India. Wa tilka min alyabani, na yule anatokea Japan. Hadhihi tawilatun, huyu ni mrefu. Wa tilka qasiratun, na yule ni mfupi. Man hadha, ni nani huyu? Hadha Hamid, huyu ni Hamid. Wa man dhalika, na ni nani yule? Dhalika Aliyun, yule ni Ali. A tilka dajaja, je yule ni jogoo? La, hapana. Tilka battat, yule ni bata. Ma tilka, ma tilka ni kitu gani kile? Tilka baydat, lile ni yai. Hadhihi sayaratul mudarris, hii ni gari ya mwalimu. Wa tilka, na ile sayaratul mudiri, ni gari ya mkuu. A saatu Abbasin hadhihi, je ni saa ya Abasi hii? La, hadhihi saatu Hamid, hapana, hii ni saa ya Hamid. Tilka saatu Abbas, ile ni saa ya Abbas. Dhalika dikun wa tilka dajaja, yule ni jogoo na yule ni kuku jike. Haya ni maelezo ambayo yamekuja katika somo la saba. Tamarinu, mazoezi yake. Zoezi la kwanza ni ikra waktub, soma na kuandika. Hadhihi madrasa, hii ni shule. Wa tilka jamiat, na kile ni chuo kikuu. Dhalika himarun, yule ni punda. Wa tilka baqarat, na yule ni ng'ombe. A dhalika masjidun, je ule ni msikiti? La, hapana. Tilka madrasa, ile ni shule. Hadha jamalun, huyu ni ngamia dume.
Wa tilka naqatun, na yule ni ngamia jike. Hadhihi mudarrisatun, huyu ni mwalimu wa kike. Wa tilka talibatun, na yule ni mwanafunzi wa kike. Hadha kalbun, huyu ni mbwa. Wa dhalika qitun, na yule ni paka. Hadha baitul muadhin, hii ni nyumba ya muadhini. Wa tilka hadiqatu tajir, na ile ni bustani ya mfanyabiashara. Zoezi la mwisho katika somo hili ambalo ni zoezi la pili, maagizo yanatuambia kama ifuatavyo: ashir ila alkalimati alatiya, ashiria katika majina yafuatayo. Bismi isharati lilbaidi, kwa kutumia jina la kuashiria kwa mbali. Majina ambayo tumejifunza yanayotumika kuashiria kwa mbali, kuna jina dhalika, dhalika na jina tilka. Haya majina mawili ndiyo majina ambayo tumejifunza mpaka sasa, ambayo yanatumika kuashiria kwa mbali. Kuna dhalika na tilka. Majina haya yanatumiwa kwa watu pamoja na vitu vyenye sifa ambazo zinaendana na makusudio yaliyokusudiwa. Narudia kichwa cha habari: ashir ila alkalimati alatiya, ashiria katika majina yafuatayo. Bismi isharati lilbaidi, kwa kutumia jina la kuashiria kwa mbali. Umepewa jina dhalika na tilka. Nitakujibia maswali mawili ya mfano. Swali la kwanza, umepewa jina ummun, mama. Swali la pili umepewa jina abun, baba. Ili majibu yako yawe sahihi, huyu ni mwanamke, jina lake la kuashiria ni tilka. Utasema tilka ummun, yule ni mama. Utakuwa umejibu jibu la sawasawa. Ama kwa baba utasema dhalika abun, yule ni baba. Kwa mfano huo utajibu pale ulipoulizwa majina ya watu pamoja na majina ya vitu kwa mujibu wa sehemu ambapo jina hilo litakuwa linastahili kuwekwa kati ya dhalika au tilka. Maswali yako 20. Ama mwisho kabisa tumepewa jedwali ambalo lina maneno mapya, alkalimatul jadida. Neno la kwanza ni almumarridha. Mumarridha ni muuguzi au nesi. Alhadiqa ni bustani. Albattal ni bata. Almuadhinu ni mwenye kuadhini. Annaqa ni ngamia jike. Albaidhat ni yai. Kisha unapewa tanbihi ya majina ya kuashiria. Kuna asmaul isharati lilqaribi na asmaul isharati lilbaidi. Kuna asmaul isharati lilqaribi, kuna majina ya kuashiria kwa karibu. Kwenye jedwali umepewa kuna asmaul ishara, asmaul ishara lilqaribi, na kuna asmaul ishara lilbaid. Lilbaid, majina ya kuashiria kwa karibu na majina ya kuashiria kwa mbali. Kwa karibu mwanaume anahusishwa na hadha, hadha Muhammadun, huyu ni Muhammad, lakini anaweza kuwa hadha Saidun, hadha Aliyun na kadhalika na kadhalika. Mwanamke ni hadhihi, hadhihi Amina, huyu ni Amina, lakini anaweza kuwa hadhihi Fatima, hadhihi Zainab.
Haadhihi mumarridhatu na kadhalika. Haya ni majina ya kuashiria kwa karibu. Ama anapokuwa mbali umepewa dhalika. Dhalika Hamidun, yule ni Hamid. Anaweza kuwa dhalika Muhammadu, dhalika Yasir, dhalika Saidu na kadhalika na kadhalika. Akiwa mwanamke itakuwa ni tilka. Umepewa tilka Zainab, tilka Zainab, lakini anaweza akawa mwanamke yeyote kinyume na Zainab. Tilka Zainabu, tilka Fatima, tilka Suadu, tilka Ruqayya na kadhalika na kadhalika. Mpaka hapa tutakuwa tumefika mwisho wa somo la 7. Tujiandae kulipokea somo la 8. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.